So mambo vipi, karibu tena, naitwa RodLine na leo nataka nikuonyeshe ni kwa nini yani process ambazo mtu zinapitiwa, yani process ambazo mtu unapitia kwa upload au kuweka app yako kwenye Google Play au na App Store. Okay? Lakini pia nitakuonyesha changamoto ambazo zipo ambazo developers wanakutana nazo kwenye kupublish app kwenye Play Store na App Store, na ili uweze kufahamu kwamba kwa nini kunakuwa na gharama kubwa za kuweka applications kwenye hizi platforms. Okay? Kwa sasa hivi app managers ambazo tunazo kubwa ni ipo Google Play pamoja na App Store. Na hii ni kwa sababu ya Android pamoja na iOS system ambazo zinatumika. Japo watu wanaendelea kufanya innovation, nadhani huko mbele tunaweza tukawa na nyingine zikaongezeka kulingana na hizi platform za management au upande wa simu, yani tuseme system za kurani simu kadiri zitakavyoongezeka. Lakini kwa sasa hivi most powerful kuna Android, lakini pia kuna App Store. Android ambazo ni simu za Android na App Store ambao wanatumia iPhones, okay? Yes. Sasa kabla huja publish app yako kwenye App Store au Play Store, waga tunakuwa na developer account. Yaani kama ni developer, nadhani ni developer account. Kwa mfano ni kuonyesha kuingia developer console, nadhani hapa hii developer console, Google Play Store Android developers hapa. Umeona Android developers. The same applies kwenye iOS hapa. Ukija pia huku kuna sehemu ya developers. Sasa kuna charges ambazo waga zipo kwa ajili ya kucreate tunaita console, Google Play Console ambao ndo hii dashboard, okay? So unapitia a lot of steps na verifications, lakini there are some amount inabidi ulipie, okay? Sasa hiyo amount ina vary kulingana na system ambavyo unaitumia. In this case tukizungumzia Android, Android waga wanachaji $25, okay? $25 per year ambao ndo ya kulipia console iweze kuwa na account yako ya kupublish mobile applications. Lakini kwa wenzetu hapo hao wa Apple wamepandisha bei wenyewe, kuwa na Google Play Console ni $99, almost $100, ambayo equivalent to 200,000 na nini. Kwa hiyo unajikuta watu wengi wakiwa na projects wameshaziandaa. Kwanza limit ya kwanza unakuta ni kumiliki hiyo Google nani App Store developer account ambayo ina cost some amount of money. Tuseme App Store for developers, ngoja uone App Store developer account ambayo wenyewe wanachaji $99, yani kuwa na account ambayo Google wanachaji $25, okay? Sasa ukifika hapa kwenye sehemu ya ku request hizo services na ku create Google Play Console ambapo uta sign in, utakuta kwamba una uwezo wa kufanya hicho kitu. Lakini pia kwa wenzetu wa App Store hapa ambapo ni Apple Developer Program, ina maana huku itabidi pia ulipie $99. Lakini tofauti pia ya Google kwamba Google kuna sehemu wanatoa API zao free. API zile ambazo ni application programming interfaces ambazo ni kama Google Calendar, YouTube, ukiangalia labda login and sign up, hizo zote unapata free kupitia Google. Kwa hiyo unaweza kutengeneza platform, kwa mfano ukicheck website yangu ya RodLine, okay, rodline.co.tz kwa mfano, au rodlinetz.com, hii hapa ya kuuza course, utakuta kwamba mtu anaweza kalogin kwa kutumia Google. Sijaweka login with Apple, ni kwa sababu gani? Kwamba you need to pay amount of money, na amount of money ambayo tuna pay sasa kwa upande wa App Store ni $99, yani kumiliki account ya developer $99, which is a lot of money kama uko startup. Kwa unajikuta bora ulipie $25 ambayo itafanya app yako iwe visible kwenye Play Store. Okay? Kwenye Play Store watu waweze kuingia kwenye Play Store waweze kudownload kwa gharama ndogo ambayo ni $25. Okay? Yeah. Lakini sasa kama ni system hiyo nyingine, kwa mfano ukicheki website yangu ya course, let's say you need this course ya WordPress web development, or click buy now, umeona nimeweka login with Google. Okay? Unaweza ka login with Google. Hizi ni API ambayo tunaitumia API ya Google. Lakini ukija kwenye App Store utakutana na barrier ya kwanza, uwe na paid developer account, ambayo paid developer account almost ina consume au sio, wanakata $99. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa ni changamoto. Kwa nini unakuta watu wengi wameweka app zao Playstore na wanakuambia App Store coming soon? Ni kwa sababu ya challenges ambazo zipo kwenye upande wa developers account, lakini pia challenges ambazo zipo kwenye verifications za Apple Developer Program. Okay? Yes, so kama unahitaji kupublish app yako kwenye Google Play, nadhani ni rahisi zaidi, unaweza kuwasiliana na mimi, check my number, my contact in the description below, au kwenye YouTube profile au kwenye Instagram profile, TikTok profile, you will get my number, then naweza nikakusaidia kuconnect au kukuwekea app yako kwenye Playstore, okay? Yes. So kama ulikuwa unahitaji kupublish app yako kwenye hii mitandao, nadhani utakuwa ushafahamu. Google wanachaji $25, lakini Apple Store, Apple wanachaji $99, almost mara tatu ya Google. Kwa hiyo ndio maana changamoto unakuta watu wengi hawana apps kwenye App Store. So thank you for watching. Nadhani at least nimewaelezea ambao walikuwa wananicheck DM wananiuliza why, kwa nini inakuwa ngumu kupublish App Store. First of all ni pricing, lakini pia na verifications process ambazo zipo. Thank you for watching. Let's meet to another video.